Jamani, amina. Huyu rafiki yangu mtumishi wa Mungu ambaye hata akiwa India nilifuatilia sana mahubiri yake akiwa India. Mwezi wa 8 alikuwepo kule, lakini kwa neema ya Bwana tukakutana kwenye kongamano. Letea mic ya kwake. Ambia mimi bosi wake, ambia hapana, yeye ndio mkuu wangu. Dr. Mollel kutoka Arusha ni mshirika wetu mzuri wa kanisa la TAG pale Arusha, ni mwinjilisti wa kimataifa. Sio tuko kitaifa hapa, lakini amepita mataifa mengi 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 kwa ajili ya kufundisha shule ya Ufunuo, kitabu cha Ufunuo pamoja na Daniel. Kwa hiyo tumpokee, tuko naye mpaka Jumapili. Yeye nimewabatiza, yeye ni Elisha, Elia, alafu ana Elisha wake. Pokee na Elisha pia yuko pale Elisha. Endelee baba. Sadaka tunatoa baada ya mahubiri.
Amen. Basi nimkaribishe Daktari Evans kutoka Kenya, Wambua, atusalimie. Nimekuwa naye jana. Karibu.
Nashukuru sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Anashukuru sana jioni ya leo kujiunga pamoja nanyi. Natoa shukrani zangu kwa mchungaji, mama pamoja na uongozi wa kanisa, na pia natoa shukrani zangu kwa Daktari Andrew Mollel ambaye tumekuja naye, ndiye mwenyeji wangu hapa Tanzania. Na imani jana tulibarikiwa, na leo mwambie mtu leo kitaeleweka. Siongee tu kwa sauti, mwambie leo kitaeleweka. Leo ndio ile divai kabisa imekuja. Lazima utapata ile kitu na tija ya kweli. Mungu wa mbinguni awabariki sana na amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Asanteni sana.
Kangarika, na mimi nimeandika msimamizi Kangarika, na natambua pia uwepo wa uongozi wa kanisa, na mimi kwa kweli niko chini ya uongozi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nilikuwa India, safari yangu ya pili ya umisheni, nikatuma message na askofu wangu mkuu yule aliyekuja na Mbeya maadhimisho ya miaka 75, akapokea message, akakaa naye siku 3 hajajibu. Uzuri wa kuwa committed, hebu sema committed. Uwe committed na kanisa kiasi kwamba hata tukikuona unatembea na shetani tujue bado ni mtoto wa Mungu. Sawa jamani? Tusiwe na mashaka na wewe. Sasa yule askofu mkuu wa ambaye ni mwenyekiti wa maaskofu wa dunia, Assemblies of God duniani, alipopokea message hakunijibu. Akanijibu siku ya tatu, akaniambia, mwanangu, samahani, nimeacha simu nikasafiri nje ya nchi. Lakini baadaye nafika kwa askofu wangu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali katika nchi hiyo hiyo, lakini eneo lingine, akaniambia askofu amenipigia simu kuniuliza habari zako. Yaani Dr. Barnabas Mtokambali akampigia, yaani huyu mwenyekiti wa maaskofu akampigia Mtoka, akamuuliza Daktari Mollel mnamfahamu? Yuko hapa nchini, anasema yuko safari za umisheni na anataka kuja kuomba kwenye mlima wa Tomaso, pale alipouawa Tomaso. Msitu alikuwa anaenda kuombea yule mwanafunzi wa Yesu. Akamwambia ndio, hayuko KTAG, lakini tunamfahamu ana msimamo na TAG. Basi akaniambia njoo uhubiri katika ibada ya kwanza. Na si unaona kuwa na msimamo vizuri sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ingawa yule mzee hakuniambia ngoja nimuulize askofu wako, lakini si unaona amemuuliza eh? Baadaye nakutana na askofu katika maongezi yetu akaniambia fulani amenipigia simu kuniulizia habari zako. Nikamwambia huyo ni mwanafunzi wangu na ni mtu mwenye msimamo, kwa hiyo mkaribishe. Mwambie jirani yako uwe na msimamo. Sawa eh? Sio mtu anatoka tu anakwazwa kwazwa na ndoa, Kanisa uwe na msimamo. Jamani, Bwana asifiwe. Asante. Mungu akubariki tena mwalimu. Alikuwa msimamizi wetu Manyara. Nilikuwa najaribu kufuta hisia, tukawa tunajadili na mchungaji Mbata, nikamwambia sio yule anakuaga na mvi fulani inayejitegemea hapa? Akaniambia hapana. Basi baadaye nikakumbuka tena tulipangiwa na mke wangu Manyara, tukakuta ndiye bosi wetu wa uinjilisti wakati wa kufundisha kitabu cha Matendo ya Mitume. Nikaambiwa mwinjilisti, na wewe nenda na mke wako huko mkafanye hiyo kazi. Nikakuta akatupangia na akatufanyia kwa upendeleo fulani. Afadhali tu siku ile sijamkorofisha. Mungu akubariki sana mwangalizi, kwa kuwa mwangalizi hata nje ya mkoa. Ungenikorofisha siku ile ningesema siji, lakini ametupatia favor. Kweli ni mchungaji mzuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na by the way, tulikimbia tu kutoka Malawi ili turudi tena Jumanne kwa sababu ya hizi shule za Dar es Salaam. Na Malawi wameniambia mahali popote utaenda wasalimie. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mke wangu Pastor Perpetua unamfahamu, umempangia kazi, anakusalimu sana. Nimeongea naye leo na amesema nisalimie hii kanisa. Sisi tunafanya na shule inayoitwa Shule ya Ufunuo. Andika Shule ya Ufunuo, The School of Revelation, Shule ya Ufunuo, Uamsho wa Unabii wa Siku za Mwisho na Bunge la Kiroho. Shule ya Ufunuo, Uamsho wa Unabii wa Siku za Mwisho na Bunge la Kiroho. The School of Revelation, End Time Prophecy Revival and the Eagle Spiritual Parliament. Pale kwenye bunge la kiroho nasema wanatai wa bunge la kiroho, wanatai wa bunge la kiroho. Nitaongelea hayo mambo matatu. Nitaongelea kitabu cha Ufunuo, nitaongelea uamsho unaosababishwa na unabii wa siku za mwisho, tambua majira, lakini nitaongelea tabia za tai na nitaongelea bunge la kiroho, spiritual parliament. Kwa hiyo kaa kama mbunge, hebu kaa kama mbunge, tunamchukua picha. Yule jamaa akikuchukua picha, kwa kweli ungefaa ukionekana bungeni, unakaa kama mbunge. Kwa sababu mchungaji akaweka namna fulani hapa mbele ili kuleta face, ile background. Sawa eh? Sasa hebu kaa kama mbunge kabisa, mbunge kabisa. Tena uwe ni wa kiroho. Sasa ujika. Aha. Asante. Na uwe makini kama member of parliament. Jamani, Bwana asifiwe sana. Aha. Hebu soma ulichokiandika. Na wanatai wa bunge la kiroho. Na mchungaji wako akikuruhusu wewe mbunge, wabunge wote tunapanda juu ya mlima Kilimanjaro kileleni pale. Na rafiki yangu mimi na wewe tusifike. Sawa eh? Si tutaenda siku ya kwanza, ya pili hata. Lakini mwangalizi bado ni kijana, yeye atafika. Kilele ya wapi? Kilimanjaro. Mwezi wa 3 mwakani tarehe 30 Jumatatu. Alafu mtaenda kurudi Jumamosi. Mnapandaga tu, mnaendaga tu mpaka muache mawingu yote, muache mahali wadudu hawafikaji, mnaenda huko. Hata hapa, hata hao wawili wanaweza. Rafiki yangu wewe, tutaenda enda siku ya tatu tukaage pale kambi nyingine. Wangapi wanapenda kupanda mlima Kilimanjaro kwenda kuomba huko? Wangapi wanapandaga?
Dunia hii yote, na huenda wazazi hawajapanda, babu hajapanda, bibi hajapanda, mama hajapanda, baba hajapanda, eh? Wengine wamezaliwa pale pale. Mimi my friend nimepanda, lakini saa hii ukinipa pesa imejaa hii nyumba, uniambie nifike kweli pale, nilipanda kwa sababu ni sauti ya Mungu. Lakini sasa nitawasindikiza. Sawa jamani, nitaenda ile mahali pumzi yangu inaisha, baba mwangalizi akwambia ondesha hiyo kondoo, mimi nasubiri hapo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni muhimu kwa sababu Yesu kabla hajateua wanafunzi, si alienda kwa mlima, si ndio? Na Haruni, Musa, Eliya, hata kwenda mbinguni alikwendea wapi? Alikwendea bondeni. Airport zake zote mambo yake alikuwa anafanyia. Hata karibu na kufa kwake maombi yake ikawa duniani mchana tambarare, usiku. Kwa hiyo kuna siri. Nilipofika pale, Mungu aliponiambia niende na nikaongoza timu ya waombaji kutoka nchi mbalimbali, nilikuta madhabahu mengi sana. Nilikuta huo mlima watu wanaenda kitalii, lakini wamejenga madhabahu. Ukifungua jiwe juu jiwe juu ya jiwe unakuta maandiko imeandikwa kwa Kiarabu, nyingine za Kihindi. Yaani madhabahu imejaza ile mlima, mahali pa juu pa Afrika imekuwa ndio danguro la wachawi duniani. Nikawaambia wenzangu siku ya tatu tusisafiri leo. Nikaambia kampuni inayotusafirisha tuliokodisha, leo hatusafiri, kazi yetu ni kubomoa literally live hii mawe iliyojengwa zaidi ya 700. Na mwaka huu hatukuenda, tulienda makao makuu ya Afrika Mashariki kwenye bunge la nchi 9 za Afrika Mashariki, na wameturuhusu kama bunge la kiroho, tukaenda kuomba pale kwenye ofisi zao na tukawaeleza tatizo la umaskini wa Afrika ni moja ya uongozi, na tukaenda kwenye Tanzanite tukachukua madini ya aina nyingi, tukaombea kwa niaba ya uranium, kwa niaba ya mafuta ya Afrika kule Kongo, kule Burkina Faso, kule Sudani, ambaye kila tukipata utajiri tunagombanishwa, tunaanza kugombana. Najua hata kuna ndoa zingine zinagombana ili wasifanikiwe. Yaani mnapogombana maendeleo inakuwa down. Kwa hiyo ndio kazi tuliyofanya mwaka huu. Mwakani tutarudi tena kama tulivyofanya mwaka jana. Kikao cha mwakani tunarudi sasa Lake Tanganyika, ziwa refu duniani la pili baada ya ile ya Urusi, na mlima Kilimanjaro. Tunaenda kuomba pale. Tunaamini mikesha kanisani, tunakesha makanisani, lakini mara moja moja twendeni mahali pa juu pa Afrika. Si ndio watumishi wa Mungu? Baba mwangalizi, sisi mtaturuhusu? Amina. Mwangalizi amesema huyu ni mtu wa roho. Mpigieni mchungaji makofi leo. Asante sana. Basi umeshaelewa kwa kidogo kwa nini umeandika wanatai wa bunge la na mtavikwa nguvu mpya kama tai. Sasa twende kwenye Ufunuo, shule ya Ufunuo. Shule ya Ufunuo. Sasa fanya hivi. Si uliwahi kula shilingi 5,000 ikaisha? Si ndio jamani? Uliwahi kula shilingi 5,000 ikaisha. Mungu apishe mbali uliwe kutumia dawa ya shilingi 5,000. Na kusihi muamini Mungu. Chukua mwongozo huu ili tuende sasa. Kila mtu amwamini Mungu, uchukue mwongozo huu, ufungue ukurasa wa 3. Kwa hiyo utakuwa unatembea kuandika na hii. Hata kama una 5,000 leo saa hii, lakini kesho utapata. Tafadhali nisisimame mbele yako na unajua Mungu amekuamini umeenda shule. Tafadhali chukua mwongozo. Alafu tuende sasa. Kwa nini uchukue mwongozo? Kuna watu wamechapa hivi vitabu wakatupa tuendeshe shule, alafu tukimaliza tuwape hela yao. Zamani Kenya wanafanya hivyo wakati wa corona, tukaaja kuhamia Tanzania na tukapata watu wengine wazuri. Nimesema kuna wakati tu uliugua ukatumia 5,000. Kuna wakati tu ulikula. Naomba tafadhali kila mtu, hata yule maskini, Namna gani? Nyakati mbili, nusu ya wakati, wale farasi wanaomwaga moto na kiberiti kwa mikia, wakigeuka wanamwaga moto moshi na kiberiti kwenye midomo. Hayo yote ndio yamefafanuliwa kwenye kitabu hiki. Kwa hiyo kitabu hiki inaitwa 6 in 1. 6 in 1 kwa sababu baba mwangalizi imefafanua mafumbo yote ya kitabu cha Ufunuo. Kiasi kwamba sasa utatoroka kijivujivu roho chini ya madhabahu, basi unakosa, unajua tafsiri yake yote. Sasa umeshanielewa? Umeshanielewa? Maana hata kuna fununu kwenye Biblia kwamba usipojua kitabu cha Ufunuo kuna uwezekano usiingie mbinguni. Unatoa sadaka, unaimba kwaya, unafanya hiki, lakini kama uelewi kitabu cha Ufunuo ni ngumu wewe kuingia mbinguni sana. Ni rahisi ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko wewe kuingia mbinguni. Kwa nini? Biblia inasema nawashuhudia kila mtu apunguzaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu ataliondoa, atapunguza jina lake lisiwepo kwenye mji mtakatifu. Sasa utaachaje kupunguza kitabu ambacho hata usomagi kitabu cha Ufunuo? Si unaona unaishi maisha ambayo hujui kitabu cha Ufunuo? Sio hata umepunguza hata 10% ya maneno ya kitabu cha Ufunuo hayakuhusu. Alafu Mungu atusaidie sana. Na washuhudia kila mtu anayepunguza maneno ya unabii wa Mungu atalipunguza jina lake lisiwepo kwenye huo mji mtakatifu. Sasa huyu aliyesema hivyo si ndio mwenye mbingu? Sasa yeye amekwambia uingii kama unapunguza, alafu unasema mimi naingia tu nimeokoka. Mtaparangana naye mlangoni. Hawa watu wanachapa hivi vitabu, wao hatuwapi hata shilingi. Wanachapa hivi vitabu ili darasa liende kwa pamoja, usichanganye watu na kitabu cha Ufunuo, alafu wao baadaye wanapewa pesa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Haya. Mbona inaenda slow? Pale wanahitaji vitabu. Dr. Evans ni mtu mzuri, nimefanya kazi naye. Baba mwangalizi utampenda Dr. Evans. Hata kama ulikokutana na Mkenya ambaye alikujeruhi, huyu ni namwamini. Na hicho kitabu unaenda kukisoma na kusoma na kusoma na kusoma. Na fumbo lolote ukikutana nalo kwenye kitabu cha Ufunuo na Danieli, muulize huyu. Liko humu. Asanteni sana. Sasa nipungieni wanafunzi, nipungieni. Nataka niombe kwa ajili yako. Shika kitabu. Shika kitabu alafu shika kichwa chako. Sema, Ee Mungu wangu. Gabriel. Gabriel akampatia Yohana. Yohana akawapatia makanisa 7 ya Uturuki. Lakini nimepuuzia. Naomba unisamehe. Iwe niko kaburini, naomba kaburi langu lisiache kupasuka, si wala mwili wangu mpya, kwa jina la Yesu. Amen. Naomba tuketi. Maandiko ya msingi ya shule yetu. Andiko la kwanza, andika Hosea 6:1-3. Maandiko ya msingi. Andiko lingine ambalo linatafsiriana na hilo ni Zaburi 90 mstari wa 4. Andiko lingine linaloshonana na hilo ni Petro wa pili 3:1-3, unaruka unaenda wa 8. Petro wa pili mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi wa 3, unaruka unaenda wa 8. Andiko lingine ni Ufunuo 13 mstari wa 16 hadi 18. Andika Ufunuo mlango wa 13 Mstari wa 16 hadi 18 na Ufunuo mlango wa 14 mstari wa 9 hadi 13. Na Ufunuo mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3. Na Ufunuo mlango wa 22. Nitafutieni ile mahali inasema, namshuhudia kila mtu anayeongeza neno lolote Mungu atamwongezea mapigo. Imeandikwa wapi tena? Ufunuo mlango wa 20 mstari wa ngapi? Tunasaidiana 22.
Maneno ya unabii wa kitabu hiki. Yoyote asiongeze,
Atakayeongeza.
Yoyote akiyaongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Mstari wa 19, na mtu yoyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu ataondoa sehemu yake katika ule mti wa uzima.
Asante.
Na katika mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki.
Asante. Asante. Kitabu gani? Kitabu gani? Kitabu gani? Hapana. Cha Ufunuo, ambaye imekuwa adui na Wakristo wengi. Wakristo wengi akisoma kahaba mkuu, mnyama mwekundu mwenye kichwa saba na pembe 10, anaachana naye, anakimbia kwenye Mathayo, heri yenye moyo safi ataona Mungu. Siku nyingine anasoma muhuri saba, baragumu saba, anaachana naye, anakimbia kwenye Yohana, jinsi Mungu alipenda ulimwengu. Akikutana tena wale farasi, anamwaga moto, moshi na kibiriti kwa mkia na kwa mdomo, anasema ui, hii mambo ya mafarasi na manzige, wacha niende ile inabariki mwili wangu. Kila silaha itakayeinuka kinyume naye itahukumiwa, haitafanikiwa, na kila ulimi itahukumiwa makosa. Si ndio mchezo mmekuwa mkifanya? Si ndio? Mnapenda ile maandiko ya mwili inayebariki mwili. Usiogope, ni pamoja na wewe, nimekuluku. Nitatoa mataifa kwa ajili yangu yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Si ndio mwili unapenda hiyo? Lakini ya rohoni ya mbinguni, lakini mnaipenda, ndio sababu mkaja. Mpongeze mwenzako, mwambie toka leo nitapenda kitabu cha Danieli na Ufunuo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu watu wawili wanaopendwa, mtu anayependwa kwenye Agano la Kale kuliko watu wote ni nani? Daniel. Yeah. Anayependwa kwenye Agano Jipya ni nani? Yohana wa Ufunuo, sio yule mbatizaji. Kwa hiyo unapokataa kitabu cha Ufunuo, unakataa kupendwa na Mungu. Unapokataa Danieli, unakataa kupendwa. Ukikubaliana na hawa, Mungu atakupenda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Aya, andika Biblia ina na nitatoa zawadi hapa. Nitatoa zawadi swali la 4. Nitatoa zawadi swali. Sitachukua hiyo zawadi. Nitatoa zawadi ya vocha. Okay? Nitatoa zawadi. Hii ni kwacha, hii ni shilingi, hii ni dola, ni kama 200,000 na nitatoa pia nayo. Jamani, ni kama 260,000. Aha, Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Biblia kina Anayesema mimi nachukua dola, mimi nachukua kwacha, na mimi ukichukua sina hasara, maana haijaenda kwa shetani wala kilabuni, si ndio? Biblia nzima ina vitabu vingapi? 60. Asante, tujipigie makofi. Si unaona tunaanza kupasha kwenda na zawadi, tunapasha sasa. Tunaelekea pale kwenye swali la tatu na la nne. Sawa eh? Biblia nzima, uwe wa kwanza kunyoosha. Biblia nzima ina milango mingapi? Milango? Mbona eh? 89. Ehe, pigeni makofi. 89, pigeni makofi. Haya, tunaenda sasa kwenye, wewe sio umesoma kitabu changu? Lakini kwa sababu ni msomi. Jana wewe jana ulienda na kitabu? Eh? Hakuwepo. Biblia nzima ina mistari mingapi? Mbali na hii sasa. Biblia nzima. Ehe. Biblia nzima ina mistari mingapi? 31,102. Ehe. Asante. Ehe. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Aya, kitabu cha Ufunuo kina sura ngapi? Kitabu cha Ufunuo kina mistari mingapi? Kitabu cha Ufunuo kina maneno mangapi? Eh? Pigeni makofi 9429. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Ufunuo kina mapigo mangapi? Kina mapigo mangapi? Nimejaribu saba, eh? Eh? Dada yangu pale, ngapi? Wewe. Majibu yote yako humu. Sawa jamani? Majibu yote yako humu. Maana wanasema Andrew Mollel haamini Biblia nzima. Ichukue dola. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutakuwa tunatoa zawadi na kutoa zawadi. Haleluya. Kitabu cha Ufunuo kina maneno 9429, lakini ina mapigo 21. Sema, andika mapigo 21. Kitabu cha Ufunuo kina migawanyo mitatu. Andika migawanyo mitatu. Andika migawanyo tatu. Alafu andika kitabu cha Ufunuo kimeandikwa na Yohana mwanafunzi mpendwa wa Yesu. Mwandishi Yohana mwanafunzi mpendwa wa Yesu. Waandikiwa makanisa saba ya Uturuki. Andika tu waandikiwa makanisa saba. Kiini kufunua ibada na ushindi wa Yesu. Mahusiano. Kitabu dada ni Daniel. Andika Daniel. Natosha. Migawanyo. Andika migawanyo. Andika mitatu. Inatosha. Andika kama mbunge kifupi kifupi, sawa eh? Andika tabia. Tabia ya kitabu cha Ufunuo. Anaongea lugha ya mafumbo, figurative language. Figurative language. Suluhisho. Andika suluhisho.
Na si tabia yake ndio inatufanya tusisome, si ndio? Si ndio jamani? Sasa suluhisho, andika mwongozo huu. Suluhisho. Kwa nini mwongozo huu ni suluhisho? Kwa sababu ukikuta farasi mweupe unapata tafsiri ya mweupe huko. Si ni suluhisho? Ukikuta pembe 10 si hujui, unakuta tafsiri yake humu. Kwa utaipenda kitabu cha Ufunuo. Unasoma huku uelewi, hapa unapata majibu. Kwa sababu inaitwa chuo. Sawa, watumishi wa Mungu. Twende ukurasa wa 3. Tusome kama watoto wanyenyekevu wachanga kwa sauti kubwa. Kumtolea Mungu sadaka ni sauti yako, na usimsikilize mtu. 1, 2, 3. Sauti hiyo haijatosha. Nimewapenda lakini ongezeni sauti. Hapana, hapana. Someni, msisome kama Wakatoliki. Sawa eh? Someni haraka haraka, sawa eh? Mimi nawapenda Wakatoliki. Dereva wangu miaka 18 ni Mkatoliki mpaka leo. Na nikataliagi kusafiri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na nawapenda Wakatoliki, lakini kwa sasa hivi kwa ajili ya muda, hebu tusome. Sawa eh? Tusome haraka haraka. Yaani kwa kukimbia unashindana na mwenzako. Unasema mpendwa msomaji wangu, huu ni ujumbe alionitokea Mungu mwaka 86 usiku kwa maono. Na ukikuta andiko usianze kusema waraka wa kwanza Yohana 3:3. Unaruka hiyo mstari, unaenda kwenye maneno tu, sawa? Haya, watu wote someni hivi haraka haraka. Haraka haraka. Unavyosoma haraka ndio inakaa ufahamu yako.
Vya Ufunuo na Daniel. Na ukaribisho jifunze mambo aliyotoka Mungu wewe na mimi
Sauti, sauti, sauti. Tunyenyekee kama watoto wachanga, sauti. Ungewaambia watoto hapa someni, wangepaza sauti, maana ni wanyenyekevu.
Danieli na maandiko ya kinabii ninazofundisha. Huko Roho wa neema akiwafundisha wengi na kuaminisha nia kuwa utakatifu kwa ajili ya ujio wa Kristo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Baada ya kujifundisha kitabu cha Ufunuo kwa miaka 39, sasa katika mataifa 13, mashuleni, vyuoni na vyuo vikuu kama Aga Khan University, Baraka University, seminari, mikutano ya nje, conference za kimataifa kama nipa kuandika mwongozo wa Mungu, na walimu wengi walitumia kusomea na kufundisha watu mafumbo ya vitabu hivi vya Ufunuo na Danieli kwa usahihi zaidi.
Asanteni, endelea, endelea, Mungu awabariki. Mungu atakuponya.
Mwongozo huu kwenye
Tumeyakusanya. Mwongozo huu toleo la 12 utakusaidia mwalimu wa kitabu cha Ufunuo ujue kutafsiri kwa usahihi na kuwafundisha wengine mafundisho haya ili kulitatua hili tatizo kuu la jamii kutokusoma ujumbe muhimu wa Yesu wa kitabu cha Ufunuo. Sasa nakukaribisha tujifunze kwa sita saba miaka 7 ya dhiki kuu na 666 itakapotumika katika chanjo, vitambulisho na pesa, harusi ya mwanakondoo, kurudi kwa Kristo, makanisa duniani, vita vya tatu vya dunia, utawala wa Kristo miaka 1000 hapa duniani, vita vya nne vya duniani, maarifa atakayoharibiwa na Danieli, hofu, watu kupenda pesa zaidi ya Mungu, vitu kuchukua nafasi ya utu, upendo wa wengi kupoa, umri wa watu kupungua, mitandao ya kijamii kama WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram, mabadiliko ya kisiasa, mabadiliko ya hali ya hewa, joto, majanga na mafuriko, uasi, miaka, kuongezeka kwa mwisho wa dunia, kurudishwa kwa mji mtakatifu Yerusalemu kuwa makao makuu ya taifa takatifu la Israeli mwaka 2020 toka Tel Aviv na kadhalika.
Yes. Ongeza sauti tu. Kuna kitu kinahamia ndani yako. Biblia inasema anayesoma kitabu cha Ufunuo anabarikiwa.
Israeli mwaka 2020.
Akampatia Yohana na Yohana akawapelekea makanisa saba ya Uturuki ya leo, na sisi tunapaswa kuyajua mambo haya yanayotimia katika siku zetu. Mwandishi ni Yohana, mwanafunzi aliyependwa sana Yesu kama mwenzake Daniel alivyopendwa. Waandikiwa ni yale makanisa watu watatu:
Wasomaji wa kitabu cha Ufunuo, wasikilizaji wanaosikiliza kinachosomwa, Yalikuwepo mlango wa kwanza, mambo yaliyomo mlango wa pili na watatu, mambo yatakayokuwepo mlango wa 4 hadi 22.
Kumbe kadiri mlivyo Masai Masai na mimi mwenyewe Masai nilipata shida. Hata ningepewa milioni 3 nisingeweza kazi niliyofanya Kenya kufundisha Wamasai kitabu cha Ufunuo. Mkenya hajui Kiswahili. Masai ndio kabisa, hata Watanzania. Je, wa Kenya basi ndio zaidi. Alafu sasa unafundisha mafumbo ya kitabu cha Ufunuo. Mungu akubariki, tuendelee. Hebu shika kichwa chako. Unajua ukiwa mzuri hapa, hata hapa utakuwa vizuri. Hapa ikiziba hapa, usifikiri kwamba hapa iko salama. Kushika hii, ipende hii kuliko suti, kuliko hapa. Ombea hiyo kichwa alafu tuendelee. Mchungaji, kuna kitu kinahamia kwa watu. Msione siwahubirii. Kuna kitu kinahamia hawa watu, tuwaamini. Wana akili. Sawa jamani? Haya, wacha nikuombee. Mchungaji, hebu ombea ufahamu wa watu. Danieli alipendwa kwa sababu ya ufahamu. Ukisha kuwa na ufahamu utajua kitabu cha Ufunuo. Shika kichwa chako. Unyakuliwi kama una akili. Hakuna kichaa anayekwenda mbinguni.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya vichwa hivi ambavyo tumevishika. Tunaombea ufahamu katika somo hili na shule ya Ufunuo. Tunakushukuru kwa sababu Mungu unatupa ufahamu ulio mpya, nasi tuko tayari kufundishwa na wewe katika jina kuu la Yesu. Amen.
Haya, endelea sasa pale ulipoishia. Sauti umeshaombewa. Yuko wapi yule mtu? Endelea. Ongezeni sauti, watumishi wa Mungu.
Na pembe 10 mnyama anayepanda.
Inua tu mkono, kile kidogo umepata toka umeanza kusoma, watu wamesoma uliokuwa karibu nao. Wangapi wamepata kitu? Nani hajapata chochote, hajaelewa, hakuna neno lolote alilolielewa? Wote tumeelewa. Jamani, Bwana asifiwe. Asante. Naomba sasa tuende kwenye Ufunuo mlango wa kwanza kwenye Biblia zetu. Mtu mmoja asome.
Yeye atatuponya, yeye amepiga, na yeye atatufungua.
Baada ya siku mbili,
Siku mbili atatufufua, siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake.
Mwaka wa 2000, ufufuo uliotajwa pale wachungaji, kwa Kiingereza NIV imesema revival, not resurrection. Sio ufufuo wa mwili. Anasema after 2 days he will revive us. After, baada tu ya mwaka 2000 kuisha, Mungu ataleta uamsho mkubwa duniani. Na lengo la uamsho huu ni ili siku ya tatu wainuliwe, wanyakuliwe. Saa ngapi siku ya tatu? Yaani mwaka gani? Mwaka 2000 na 3000, hii miaka ya 3000 tulioingia hatujui, hakuna ajuaye saa, lakini dalili zote na majira yote tunayaona. Israeli wamerudi kwao tarehe 16 mwezi wa 5 1948. Vita, njaa, matetemeko, vimbunga, upendo wa wengi umepoa, injili inahubiriwa kule Casablanca Morocco, kule Tripoli Libya, kule Moscow Russia, kule Tunisia, kule Baghdad Iraq, kule Tehran Iran, kule Riyadh Saudi Arabia Uarabuni, injili inahubiriwa Miaka hii kuliko miaka yote, maana Yesu alisema sharti injili ihubiriwe ulimwenguni kote, ndipo ule mwisho uweze kufika. Lakini kubwa zaidi, Israeli wamerudi kwao ili kanisa linyakuliwe. Hauwezi kukaa dunia moja na Israeli, maana mti ni shina, shina ni ile ile. Israeli wamekatwa, hawajang'olewa, tukapandwa sisi kanisa. Sasa waliporudi kwao tarehe 16 mwezi wa 5, sisi sasa tunahitajika tuondoke, maana mzeituni wa asili umerudi kwao. Moyo wa Mungu hauko sasa na kanisa sana, unawaza taifa la Israeli unavyoteswa na wa Yemen, wa Houthi, wa Palestina, kule kaskazini wa Hezbollah, kule magharibi yake, mashariki yake wa Syria na wa Irani, wanateswa sana kwa sababu ya wewe mzeituni mwitu ambaye ni kanisa. Unahitajika uondoke ili Mungu adili na taifa la Israeli. Mungu atusaidie sana. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 20 na ile andiko inasema wana wa Isakari walikuwa na akili ya kujua majira na mambo inapaswa kufanya. Ni Nyakati wa kwanza au wa pili? Tusaidiane, mimi sijui yote. Mambo ya Nyakati nasema wana wa Isakari walikuwa na akili ya kujua majira na jambo inatakiwa ifanyike. Ni wa kwanza eh? Mstari wa 12 mstari wa 32. Alafu waraka wa kwanza wa pili wa Petro, si wa kwanza, wa pili, soma waraka wa pili wa Petro sura ya 3. Mtu mmoja aliyefika asome. Kesho hatutakuwa na maandiko. Kesho tunakaa tu na hiyo kitabu. Tunaweka msingi wa Biblia, maana kesho hatuna maandiko. Waraka wa pili wa Petro 3:1 hadi 3, alafu na ile wa 8. Someni nyuma yake.
Wapenzi, waraka huu ndio wa pili niwaandikiao ninyi.
Wapenzi, waraka ndio barua ya pili niwaandikiao nyinyi.
Katika zote mbili naziamsha nia zenu safi kwa kuwakumbusha,
Katika zote mbili naamsha nia zenu safi kwa kuwakumbusha,
mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu,
mupate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu,
na ile amri ya Bwana na Mwokozi iliyoletwa na mitume wenu,
na ile amri ya Bwana na Mwokozi iliyoletwa na mtume wenu.
mkijua kwanza neno
Mbona mnaniazia mimi?
ya kwamba katika siku za mwisho watakuja.
Wa kwamba katika siku za mwisho watakuja.
Lakini wapenzi, msilisahau neno hili,
Lakini wapenzi, msilisahau neno hili,
kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja.
ya kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. Asante. Kwa hiyo unahusisha na Hosea. Hosea anaongea siku, na tafsiri ya Hosea anatafsiriwa na Petro kwamba Hosea anaposema siku mbili anamaanisha miaka 2000. Sawa jamani? Asante. Ufunuo 1:3. Kuna mtu alisoma saa ile? Mmesoma pale inasema amebarikiwa mtu anayesoma kitabu cha Ufunuo. Si ndio? Haya, twendeni kwa makanisa 7. Umeona ile makanisa 7? Kitabu ulichokisoma, ulichokishika kimeandikwa kwa dimension mbili. Imeandikwa kiroho na kihistoria. Yaani mwongozo imeandikwa kwa mfumo wa chuo. Unaona imeandikwa kihistoria na kijiografia, ikaja ikafafanua mambo ya rohoni. Hasa kwa eneo la yale makanisa. Ukurasa wa ngapi? Makanisa yameanza ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa 20.
Unaona ukurasa wa 20 wa kitabu chako. Mtu mmoja asome haraka haraka kanisa la Efeso, historia, kabla hajaingia kiroho. Tujue kwanza jiografia ya mji wa Efeso ni nini, wapi. Ehe. Ehe. Bwana asifiwe sana. Hebu turudi ile ya kwetu ya saa zile. Ongeza spidi, ongeza spidi, unaweza. Peleka macho mbele ya mdomo, yaani macho iye mbele ya sauti.
Yesu alikuwa na mbili, 10. Ni kama Diana. Majina mengine ni ya miungu na mashetani, na huwa kuna.
Alama mahali umeelewa zaidi, jipya ulilolipata, jipya ulilolipata.
Majina mengine huwa.
Maana yake shida, na kama umeita nini? Eliamini, aliyemwamini Mungu. Diana, asante. Alafu sasa tunaona kitabu hiki kwa nini kinatumiwa na watu wa masters. Yaani nyinyi sasa mnasoma level ya masters. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa sababu ukisoma Biblia haikuelezi mambo haya. Na level ya chuo chochote unaanza kwanza na historia na jiografia ya mahali. Dar es Salaam kiko hivi, kuna bahari, kuna miti inaitwa nini ile miti mirefu ya kwenu? Miaskro nini? Masho? Miasho, unaona eh? Sasa mtu akisoma akiwa kule Arusha anaanza kupata picha nyingine tofauti. Nikitaka kukueleza habari ya Masai nitakwambia sisi tuna matogwa, tuna mibuyu, ile miti mikubwa iko hivi na hivi, kuna chui, kuna simba, huwa kuna mto. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio sasa uje kiroho. Huwezi ukahudumia hapa kama hapa haijapokea kitu. Hapa ikisha sahau hata mahubiri ya huyu mchungaji haitakusaidia chochote. Siku na leo wale mnasahaugi ujumbe, mnakuja kusikiliza ingine ya Jumapili, ile ya Jumapili unasahau. Tatizo liko wapi? Hapa gorofani. Mungu atusaidie sana. Kwa sababu kitabu hiki kinaeleza historia makanisa yote, ndivyo ilivyoandikwa. Sasa wewe unaambiwa shilingi 5,000, unaona ni pesa nyingi. Kazi iliyofanyika hailingani na pesa yako, na ada ambayo ungepata hailingani na 5,000. Enda kusoma makanisa yote. Twende, utaenda kusoma makanisa yote kitabu hiki mpaka ukurasa wa 42. Sawa, watumishi wa Mungu? Basi naomba kama kuna mtu mwenye swali. Kuna mtu mwenye swali? Kuna mtu mwenye uboreshaji mawazo? Kuna picha fulani umepata, si ndio? Aya, wangapi wame? Hebu sasa nipate, wewe umefurahia nini?
Kwa mimi nilichokufurahia kwenye hiki kitabu, kuna vitu ambavyo nilikuwa sivifahamu kwa habari ya siku za mwisho, kwa habari ya makanisa na tunapoelekea nyakati tulizonazo. Cha kwanza nilichokifurahia ni huu wakati ambao neno la Bwana limekuja. Nimefurahi sana, najua sitabaki kama nilivyo, nitaendelea zaidi.
Asante sana.
Nimefurahia sana kuona kwamba tunapowapa watoto majina lazima tuzingatie maana zake.
Asante, tufurahi
Nimejifunza vitu ambavyo nilikuwa sivifahamu, lakini pia nimejifunza maana za haya mambo ambayo tunajifunza, kwa maana ya kwamba kwa mfano tumejifunza, tumeanza na kitabu cha Efeso tukajifunza maana yake.
kabisa.
Kwa hiyo hiyo imenifungua fahamu na
Amina. Asante. Wangapi wanajua andiko linalosema kila goti litapigwa na kila jicho litamuona? Wanalipenda hilo andiko. Wangapi wanalipenda? Alipokufa Yesu akakirimiwa jina lipitalo majina. Kwa heshima hiyo ya kufa kwake akakirimiwa jina lipitalo majina, ili kwake Yesu kila goti.
Na kila ulimi ukiri. Wangapi wanalipenda? Wangapi wanalifahamu? Umeelewa ile kitu inasema? Sasa ilikuwa na wasema wa Masai, kumbe mko. Nakuuliza Wafilipi 2:9 na 10, si ndio? Simesema mnaielewa? Nikikuuliza swali utajibu? Umekariri. Unaielewa hiyo Wafilipi? Ni goti la nani? Si mnaona hiyo vituko? Ni goti la nani?
Goti langu ndio litakalo.
Semeni, si mnasikia hiyo vituko? Semeni wote, si mnasikia hiyo vituko? Si mbona msemi? Au ni amepata, si mimi ndio nakosea? Lini? Namalizia kwa kusema baba mchungaji, hawa watu wasipojua kitabu cha Ufunuo hata Biblia rahisi hawajui. Hata andiko la Wafilipi hawajui. Lakini wanaimba kwenye kwaya. Biblia inasema kila goti litapigwa la vitu vilivyoko juu na vilivyoko juu ya nchi na vilivyoko baharini. Yaani konokono, chura, paka, dagaa, nyoka. Na wakipiga wanapiga wakiimba hivi, nyoka ataimba na dagaa na ile masamaki mnakula huko Dar es Salaam. Zote zinaimba, unasikia zikisema sifa, uwezo, enzi, mamlaka, shukurani zina Yesu. Sasa unaona mtazamo wa watu wanafikiri ni ulimi za watu. Paulo anasema ni ulimi wa kila kiumbe. Sasa tukifika Ufunuo ndio tutajua lini. Hivi uliwahi kuona si nyoka akiimba? Paka wa kwenu anaimba, mbwa. Wangapi wanafurahia kuona mbwa akiimba? Kabisa kama waimbaji hapa. Dagaa anaimba. Hiyo ndio maneno tutajifunza. Na kitu kingine tutajifunza. Naipenda hiyo ile siku tunakuja kupigana. Mimi napenda kupigana by the way. Nilipookoka nilifikiri naenda kupigana, lakini sijapigana mpaka saa hii. Lakini ile siku tunakuja juu ya mlima wa Mizeituni kuja kupigana vita vya tatu vya dunia. Si mimi napenda hiyo, si wewe upende? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize jirani yako, hivi tukirudi duniani tunataka utatawala wapi? Ndio vitu vya kuangalia wiki hii. Muulize jirani yako, hivi umepanga ukae uongoze wapi? Mchungaji, hawa watu hawana idea hii wala hawaombangi. Mimi nimesema hivi, Enkai wa Sinai, Mungu, naomba mimi Mungu wa mlima Sinai, naomba kweli mimi nitawale Sweden, Denmark, Norway na Finland. Miaka 1000 hii dunia, classmates wangu wakiniona live, wale nimesoma nao, maana mimi darasa la kwanza mpaka la tano sijawahi kuandika jina langu. Mimi nilikuwa naitwa number 1 button. Kulikuwa na wale number 1, 2, 3 top, si ndio? Wanapewa zawadi, na mimi nilikuwa ile namba ya mwisho. Sijawahi kushindwa, maana sijawahi kuandika jina langu la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, sijawahi kuandika jina Andrew. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa nafasi ya mwisho darasani miaka yote shule ya msingi. Lakini leo hii nikija kutawala miaka 1000, si nitawatembelea wale marafiki zangu, nitawaambia kujeni kwangu Sweden, nitaweka makao makuu Stockholm, wewe nitakupa Norway, yote ni ya kwako kama utapenda tuje tukae wote pale Nordic, nchi za Scandinavia. Muulize jirani yako, unapanga kweli? Unawaza utatawala wapi miaka 1000? Maana kama utawali duniani hata mbinguni ukanyagi. Muulize unawaza kutawala wapi? Jibu basi haraka tuokoe muda. Rafiki, wewe utakuwa wapi? Uingereza yote.
Ireland, yote ile. Pigeni makofi, amefikiria na Mungu atampa. Muulize jirani yako na wewe. Ero kijiji hata unashindwa mama, hata kijiji unashindwa kusema au uamini. Umwamini Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka 1000 tutakuja duniani. Simba atakaa na ng'ombe. Chui atakaa na mbuzi. Kondoo atakaa na mbwa mwitu. Nyoka atakaa na mwanadamu. Nyoka chatu ile mkubwa unamlalia, unamkalia na kubeba. Miaka 1000. Simama kwa miguu yako. Omba leo Mungu, umtumikie Mungu, usiibe fungu la kumi, umtumikie Mungu kwa furaha, utawale miaka 1000. Haleluya. Na parapanda ikilia kama umekufa, mchungaji wako amekuzika vizuri, lakini ulikuwa unaiba mafungu ya kumi, ulikuwa mkorofi, ulikuwa na madhabahu ya kwenu yanakufunga hasira za asili, hujabadilika, unasema uongo. Parapanda ikilia, wewe utanyakuliwa, utafufuka. Unakaa kaburini miaka 107, miaka panda. Neno parapanda sio la makaburini, ni la walio hai na waliokufa. Mwambie Mungu, nisaidie niwe mwaminifu, parapanda ikilia, Bwana nisiache. Tumeweka msingi tu. Bwana nisiachwe, maanisha tena Mwambie Mwokozi nisaidie niwe mwaminifu. Sema parapanda ikilia, parapanda ikilia. Iyo parapanda, parapanda ikilia, Bwana. Sina uwezo, sina uwezo. Tuseme wote hebu maanisha. Heri ukutane na simba aliyenyang'anywa watoto kuliko ukutane na pesa kanisa likinyakuliwa. Heri ukutane na nyati aliyejeruhiwa kuliko uache na parapanda ukutane na serikali. Utaambiwa upokee namba 66. Oh, mwambie Yesu Mwokozi. Mwambie nisaidie, niokolee. Parapanda kweli Bwana na ndugu zetu Mwokozi wa mwambie wasaidie, mwambie Yesu wasaidie wawe waaminifu. Wake zetu wasaidie wawe waaminifu. Parapanda, parapanda. Oh, mwambie Yesu Kuu, kwenye mafungu ya kumi, kwenye ibada, kwenye maagano, nisiseme uongo. Parapanda ikilia, Yesu nisiachwe. Nenda sasa mbele za Mungu, omba. Kuna hatari kwenda kuachwa na parapanda. Huwezi wokovu wa dhiki kuu, huwezi wokovu wa kuendelea na pigo 21 ya kitabu cha Ufunuo, wakati vyombo vimetulia na hata wapo wapiga vyombo wazuri na nyie ombeni, kila mtu aombe mbele za Mungu. Sasa mwambie Mwokozi ni dalili zote zimetimia, Israeli wamerudi kwao, vita kila mahali, njaa, maisha yanapanda, maisha magumu, hata magonjwa. Yesu alisema mkiona hayo jitakaseni, maana nimekaribia kuja. Samehe watu, ishi maisha matakatifu, subiri parapanda, usiende kulala ukiwa na neno na mtu, usizoe wokovu wa mazoea. Kwa kujua majira nalitambua, kwa kusoma vitabu nalitambua majira. Tumesoma kitabu, tumetambua majira ambayo tunaishi. Matetemeko, kupatwa kwa jua kama jana ilivyotokea, kupatwa kwao, vita kila mahali. Yesu alisema kwenye Marko 13 na Luka, hizi mkiona jitakaseni, badilikeni, rudini kwenye samehe, wabadilike. Nini hitimisho la shule hii? Ni kubadilika, kuamsha roho ya maombi, roho ya mikesha, roho ya uaminifu, kutambua majira. Yesu alisema light, kiu ya ibada, kiu ya mambo ya mbinguni. Ambaye shetani asikudanganye kwamba uogopi. Shetani asikupe ujasiri wa bandia kwamba eti uogopi wewe kuachwa, uogopi wewe. Hakuna msomi mbele ya moto. Nenda kajaribishe mkono wako mbele ya moto, mbele ya katika jina la Yesu. Na achilia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu pita kwenye fikra, hata yule ambaye amepoa kiroho muinue tena Roho Mtakatifu. Deliverance, miracles, power, anointing.
Nafasi ya kumshukuru Mungu zaidi, pata nafasi ya kumwambia Yesu asante. Wapendwa, Biblia inasema tusiwe wasikiaji tu, bali tuwe wasikiaji na watendaji wa hilo neno. Wasikiaji na watendaji wa hilo neno. Mungu atupe neema. Mungu anatuletea watu wa kila aina. Sasa ni zamu ya Dr. Mollel ambaye ni Masai aliyeokoka anayempenda Yesu. Mwambie Yesu asante. Baba yetu na Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana kwa kuwa wewe umekuwa ni mwema nyakati zote. Umetukumbuka tena Galilaya tena. Baba, hatuna cha kujitetea kwa sababu kila kunapoitwa leo umetuletea neno lako la kutuwisha, neno la kutubadilisha, neno la uzima. Mungu wangu, nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Bwana umemtumia Daktari Mollel kwa ajili ya maneno haya. Nakushukuru Bwana wa uzima, pamoja na msaidizi wake Yesu, tumepokea maneno haya. Asante kwa wanaume hawa na wanawake hawa ambao Baba siku ya leo tumepandiwa maneno mengi ambayo Bwana ni uzima katika roho zetu. Tusaidie Bwana kuyatenda na kuyaishi sawasawa na mapenzi yako. Na wakati unakwenda kutoa sadaka na zaka na shukrani mbele zako kupitia maneno haya Bwana, tusaidie tusijisaze, bali tukafanye kwa uaminifu, maana kuna siku, kuna majira, kuna saa tutaondoka na kisha tutasimama hukumuni. Mungu wetu tusaidie kwa maneno haya ambayo Bwana tumejifunza, yakatuletea uponyaji katika maisha yetu, katika jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wangu nimeomba na kushukuru, tuseme amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Asante sana Daktari Mollel kwa kutupa chakula kizuri jioni ya leo. Na swali lake kesho tusome kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mpaka ile sura ya 3, lakini kwenye kitabu.
Kitabu chako cha Ufunuo hicho cha darasa, ukaendelee kusoma mpaka mstari ile eneo la 42. Sawa? Naomba